Ndugu yangu Shani, nimekuita kwa jambo moja. Unajua, nimekaa nimewaza, kama unavyojua changamoto ya mke wangu, nikaona anahitaji kupata msaidizi. Yaani namaanisha nataka apate dada wa kazi kwa ajili ya kumsaidia. Sasa nimefikiria nikaona mtu haraka haraka kunisaidia hivi ni wewe Shani. Kwa hiyo sifikirii kama utaniangusha juu ya hilo. Kama kuna shoga yako, ndugu yako ambaye yuko tayari kwa hili, nitafurahi sana.
Ondoa shaka kuhusu jambo hilo. Kama ni mfanyakazi, mimi pia nina ndugu yangu, mtoto wa binamu yangu kabisa, na anahitaji kazi. Kwa hiyo kuhusu swala la mfanyakazi, tuseme tayari ushapata.
Sawa.
Yeah.
Basi mimi nafurahi kusikia hivyo Shani, na kikubwa zaidi ni kwamba ni mtu wako wa karibu. Kwa hiyo inanipa tumaini ya kwamba huenda akawa chapakazi kama wewe, akawa mwaminifu kama wewe. Kwa hiyo sina haja ya kuweka mashaka hapo. Sasa nahitaji nifahamu atakuwa na malipo yake, anatakiwa alipwe vipi, taratibu za yeye kuja hapa inakuwaje?
Kwa sasa hivi kaka yangu mfanyakazi kumtoa kijijini mpaka hapa huwezi ukamleta kwa shilingi 50,000. Lazima umuongezee dau kidogo, au 70,000. Hapana. Yeah. Muongezee dau labda 100,000 kwenda mbele hivyo.
Hakuna taabu Shani, yaani hakuna chochote ambacho hapo kina uzito, isipokuwa tu mimi nahitaji mtu ambaye kiukweli awe mfanyakazi kweli, kwa sababu nahitaji amsaidie yule malkia wangu pale nyumbani. Yaani nataka amehendo vizuri, unafahamu eh? Yaani nahitaji amfanyie huduma zake vile anavyohitaji yeye, na kwa kuthibitishia kwamba hilo nalihitaji sana, hiyo 100,000 si neno, na kwa kuwa huyo mtu ushasema ni mtu wako wa karibu, mimi nitatoa 150,000 ili kazi yangu ifanyike vizuri. Yaani sitaki malkia yangu apate tabu kabisa.
Hapo umenena. Basi sawa kaka, hilo mimi nitalifanya, ila tu na mimi niandalie chochote kitu, na mimi unipatie hata kijudali.
Basi usijali Shani, yaani wewe fanye kazi yangu vizuri vile ninavyotaka mimi, wewe utafurahi.
Vipi shoga yangu za hapa?
Yaani kwanza ni maji. Karibu.
Asante.
Haya leo tena yapi?
Shoga yangu, kilichonileta leo hapa ni kitu hiki kimoja tu. Si unamfahamu yule bosi wangu?
Yupi yule anayevaa miwani na makofia au?
Ndio huyo huyo. Alikuwa anahitaji mfanyakazi wa ndani.
Alhamdulillahi rabbil alamin, riziki filmi yetu kipata inyatie.
Mwana wani shoga yangu. Haya, imekuwaje tena?
Yaani mimi sifai au?
Makubwa. Kwa hiyo ndio upo serious kabisa unataka hiyo kazi? Kivipi ya wewe tena utaacha kufanya saluni hapo ukafanya kazi za ndani?
Kwanza ngoka za shuleni pia choka. Kusuka watu, mwishoni nywele zinanonga, usugue vidole vitoka hapo na pia vifike visafishwe. Haya nimechoka, na nipende kabadilishe kazi ya ndani nifaa. Nafanya kazi mwishoni na mimi naomba huo mume.
Jishikilie shoga yangu. Hey, ama kweli kuwa uyaone. Nikajua magorofa kumbe maisha.
Hebu nipishe. Ndio wewe unataka kuja kimbele kama mtoto wa tembere hapo kusanyima na mbele mpishiege mimi.
Mwana uwani, nisikilize kwa makini shoga yangu. Kwa wewe kazi hapana. Kwa hapo tu kazi hapana. Siwezi kukupeleka kwa bosi wangu wewe kama wewe.
Hebu nipishiege mimi. Watakaofanikiwa wewe tu mimba kinyume utafikiri fuso ambalo lapakia mchanga. Shida ni?
Mwana uwani, haya, unachokitaka hapo ni nini?
Nipate mafanikio nitazidi kuwasuka tu mpaka lini? Wewe mwenyewe ukija utakasuka bure mkopo kesho na frame utalipwa nani? Utanisaidia au?
Mwana uwani shoga yangu, punguza basi.
Hem nipishiege mimi. Yatazidi na bado naweza kurasa waanza pipa ya kwanza.
Kabisa, kwa maneno yako haya nikutoe hapa nikupeleke kwa bosi wangu. Shoga umefeli. Kwa mfanyakazi yupo, tupe namba yake tuongee naye. Kama hamna basi.
Mfanyakazi ni mimi. Leo naitwa mwana uani, msafagia uani.
Kesho mwana sebleni tafagia sebleni, kesho kutwa mwana chumba nafagia chumbani, na bwana nitaishi naye mimi.
He! Mwana uwani kwa yeye kazi hapana. Siwezi kukupeleka kwa bosi wangu maana mimi nakujua ni kivuruge. Utaenda kuvuruga yule mtoto wa watu.
Sawa, mimi umenikataa, ila mfanyakazi yupo huko shughuli yangu kijijini. Nalo hilo. Na kutoka huko mpaka kuja kuikanyagia hii nchi ni pesa mama. Kumtoa huko aliko yeye mnayo. Kwanza achana naye kumtoa huko, na mimi yangu yapo mama shoga. Maana mjini mipango mafrusi yapo.
Hapo umenena. Kuhusu mafrusi tu wala usijali. Mimi nitaongea na bosi wangu. Kila kitu kitakaa sawa. Kuhusu mambo ya udalali nini na nini utapata.
Shagono, salamu alaikum.
Unasema
Shagono, salamu alaikum. Shagono. Gono hilo.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni nani atatetea familia?
mume wangu,
Naam.
nakupenda sana sio mume wangu, lakini nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba unipe talaka yangu.
Mke wangu, hili jambo tulishalizungumza tukalimaliza. Kwa nini lirejee tena muda huu?
Hata mimi nilijua hivyo mume wangu kwamba maisha, lakini hapana, naona manyanyaso na mateso ndio yanazidi. Naona hili tatizo ambalo limenikuta mimi kama ni furaha kwa baadhi ya watu wengine humu ndani. Kwani mimi nimetaka kufanyiwa hichi ambacho nimefanyiwa? Au ugonjwa ambao niko nao mimi nimeutaka au nimeuomba? Si ni chanzo ya hili tatizo ambalo nimefanyiwa mimi? Najisikia vibaya kutoka katika jina nililopewa na mama yangu mpaka jina liloendana na ugonjwa nilionao. Hii ni fedheha ya namna gani mume wangu? Hii ni chuki gani? Kwa nini unanidhalilisha hivi? Ni kwa nini? Kosa langu mimi kubwa ni lipi? Nakwambia kweli, kwangu mateso yamezidi, manyanyaso yamezidi, nimechoka, nimechoka mwenzio. Naomba tu unipe talaka yangu, nakuomba. Licha ya mapungufu nilionayo, licha ya upofu nilionao, huenda wao hawaioni thamani yangu, lakini kuna watu watakaoona umuhimu wangu na thamani yangu juu ya hali yangu yote hii nilokuwepo nayo. Sio kama sikupendi mume wangu, nakupenda sana sana, na sio kwamba nataka haya yote au nataka talaka yangu kwa sababu sikupendi. Nakupenda Mungu, lakini acha nikuepushe na adha hizi za kila siku na mateso na masonono ya moyo kila siku. Sio wewe.
Ila adui ni watu wako wa karibu, haikwepeki. Niache tu mume wangu niende, nakuomba. Na huo ubishi wako kutokutaka kunipa mimi talaka yangu, utakuja kunikuta siku humu ndani mimi ni maiti.
Mke wangu, muda wangu kutoka umewadia. Maisha yako ya ziada yako hapa pembeni yako kama kawaida, maana unajua ungenisumbua.
Haya, asante.
Basi mimi natoka, kubaki salama.
Haya, inshallah mama, na kazi njema inshallah.
Bye. Ya, inshallah.
Amuri. Ah, Amuri. Bwana vipi? Ah, mzee basi kama umetia pamba.
Ah, swali kule mbali kidogo kwa hiyo.
Unaona naita sio mchezo.
Ah, lakini na neno, haina neno.
Au sio?
Eh.
Basi naomba niwaishe hapo kazini.
Haya haya.
Haya, wewe wapi tena?
Ah, Odo.
Subiri, simama hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Wapi tena huku jamani?
Nilikuwa na shida ya kisu Odo.
Oh. Haya, kisu cha nini mwenzetu? Na macho huna, waenda kukata kitu gani? Usitaki kutuletea kizaazaa humu ndani ukaja kujikata kwa kujazia mijidamu humu ndani kama tumefanya kafara, sitaki mimi.
Amna Odo. Wewe nipe tu kama kiko karibu hapa, sijikati.
Mtihani huo. Haya. Na sitaki tabu. Kaeka huko. Haya. Hichi hapa. Haya. Shika. Usikigeuze kwangu.
Sawa.
Asante mtihani. Visu mtu haoni. Makubwa.
Alhamdulillah. Kuja nipatie hela yako bwana.
Vipi tena? Au una hela nini?
Nimesahau funguo bwana. Sasa hapa hamna kuweka tena. Nikunoesha moja kwa moja kachukue tena funguo.
Ah, vipi tena?
Ah, shuka kidogo bosi wangu lazima kana pikipiki cha mafuta hii.
Ah, bwana. Ah, ni bwana kazi zenu nyie.
Ah, si unajua tena ndio hiyo ungaunga mwana siku ziende.
Ah, mnapenda kubahatisha sana.
Ah, haina neno bosi wangu.
Haya.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa hichi kitendo ambacho naenda kukifanya. Naomba unisamehe mume wangu.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni nani atatetea familia?